Mambo vipi mtazamaji wa Bongo Plus TV? Siku ya leo nimekuletea ujumbe kutokea kwa Irene Uwoya kutokea kwenye Instagram account yake, kwa sababu amekuja kuachia video moja ambayo alikuwa akizungumza maneno fulani, lakini vile vile amekuja kuacha caption ambayo pia nadhani itakuwa na make sense sana kama ningeisoma alafu ukasikiliza pia video baada ya hii caption. Sasa naenda kusomea hii caption kama ifuatavyo. Ameandika hivi: kwa Mungu kuna raha, asikwambie mtu. Yaani kama ningepewa miaka 5 nyuma, hata miwili, nirekebishe yale ya nyuma, ningekuwa mbali sana. Nakwambia wewe ndugu yangu, haujachelewa, wakati ndio sasa. Jana haikuwa amin, jana huna la kufanya, imeshapita, wala kesho huijui. Leo ndio unayo. Kaa karibu na Mungu, ubadilishe maisha yako. Nataka nikuachie hii video msikilize Irene Uwoya alichokuwa akiongea kwenye mazungumzo yake, lakini pia nadhani kutokana na haya aliyoandika watu wengi watakuwa wamejifunza kidogo, kwa sababu inaonekana kuna kitu anajutia ndani ya moyo wake na ndicho kimemfanya aweze kuingia kwenye upande wa pili, yani kuokoka. So msikilize Irene Uwoya ujifunze kitu ambacho anawazungumzia hapa. Mimi ni Lil CK Papi wa moto kabisa.
Hello watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. I hope mko poa na Mwenyezi Mungu anaendelea kuwabariki sana. Jamani, mimi nataka niwaambie kitu kidogo. Kumtafuta Mungu kuna gharama. Gharama sio za pesa. Gharama ni kuacha vile vitu ambavyo unavipenda ili uwe karibu na Mungu, kwa sababu Roho Mtakatifu hakai sehemu chafu. Nitawaambia vitu kidogo. Najua kuna watu wanasema, oh, ulikuwa unaenda klabu, ulikuwa unakula bata, umeacha sasa hivi unafanya mambo ya Mungu, nataka na sisi tuache na sisi tule bata. Jamani, mimi sikulazimishi wewe kuacha, ila nakukumbusha kwa sababu nimepita huko na najua hivyo vitu havina faida. Hata mimi nilikuwa natamani atokee mtu aniambie kama mimi ninavyowaambia. Japokuwa nilikuwa najaribu kuelezewa baadhi ya vitu nilikuwa sielewi. Kiukweli toka nimeokoka naona kama nimechelewa, natamani ningeokoka muda mrefu kwa sababu kwa Mungu kuna raha. Kwa Mungu kuna raha, asikwambie mtu, kwa sababu bata la sasa hivi ni la zaidi ya kipindi kile. Tena bata la sasa hivi ni bata zuri ambalo halimchukizi Mungu, sio bata lile ambalo unakula bata huku unamchukiza Mungu. Kwa hiyo nataka nikwambie, Mungu anasema dhahabu na mali ni za